Tunaendelea na neno la Mungu na masomo ya Mungu. Sawa. Sasa nataka nizungumzie kuhusu kile ambacho nilidokeza kidogo kwenye ile habari ya hakuna nabii mkuu zaidi ya Yesu. Na tutakuja kuelezea kwa ufasaha zaidi kufundisha kwa nini ni Yesu na badala yake akafuata Musa na Elia. Kwa nini? Kuna nini hapa? Kuna kitu gani hapa? Nitakuja kuelezea, sawa, kilichokuwepo hapa, sawa. Lakini sasa ngoja nielezee hii habari ya Harmonize ilichokueleza kwamba mtoto wa Mungu ambaye amepotea, sawa, kwa sababu alihitaji kupewa msaada, lakini yule mtu hakutaka kufanya hivyo, sawa. Na wewe ujifunze, amen, juu ya jambo hili, sawa. Ni watu wangapi, sawa, ambao mpo mlitumwa kusaidia wengine, kuinua wengine, lakini mkafanya nini? Mkakataa, sawa. Ushukuru Mungu kwamba yule mtu ambaye utakiwa usaidie hajapotea. Mungu ametoa msaada kwa njia nyingine, sawa. Lakini iwapo kama angepotea yule mtu, basi maana yake wewe unahukumiwa, kwa sababu wewe ndio unatakiwa uwahi kabla hajapotea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naona unavyojifunza kitu. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye itakiwa usapoti kazi ya Mungu, sawa, kwa wakati fulani, kwa mtu fulani, lakini hukufanya hivyo. Mwisho wa siku ile mtu ile kazi ya Mungu anaiona ngumu, sawa. Mwisho wa siku anaamua kwenda kwa nani? Kwa shetani, kupotea. Anaamua kupotea. Kwa hiyo ndio unahukumiwa. Kila kitu kinaenda kwenye system, kinaenda kilivyopangwa. Amen. Sawa, ndio hichi ambacho kimetokea hapa kwa huyu bwana. Huyu bwana aliona kabisa huyu Harmonize ni mtu mkubwa sana. Yaani aliona kuna kitu aliona kwa Harmonize kwamba huyu jamaa ana uwezo mkubwa sana, na huyu jamaa anaweza akawa juu sana kuliko hata mimi. Sawa. Alafu huyo ndo anayetakiwa amsaidie. Akasema hapana, akachomoa beti jamaa. Kwa alivyochomoa beti jamaa akasema, kwa nini imekuwa hivi? Kwa sababu zipi? Kwani siwezi? Kwa nini sijiunge? Jamaa akafanya maamuzi magumu. Mungu ananiambia amefanya maamuzi magumu. Huyu mtu amefanya maamuzi magumu. Ameingia kwenye chama baada ya kufanyaje? Huyu mtu kukataa kumsaidia. Mungu anayaona yote ambao watu mnafanya, mnawatendea wengine. Iwe ni mema ni mabaya, Mungu anaona. Iwe wewe ndio unasababisha mtu mwingine kuumia, Mungu anaona. Iwe ndio wewe ndio unafanya, unatesa mtu wa Mungu, unatesa watakatifu, Mungu anaona. Kwa sababu yako tu mambo yako binafsi unaamua kuwatesa watakatifu kwa sababu ya vyeo au mambo mengine, Mungu anaona. Amen. Amen. Kwa hiyo hivyo nikasema okay, sio kesi. Ndio maana sikutaka hata kuliongea wala kuliweka kwa sababu okay, ni maamuzi amefanya. Hiyo ni mwenyewe Mungu ataamua na ataona namna ya kufanya, sawa. Na tumeshazungumza habari nyingi sana za wasanii. Sio kwamba ukiwa msanii au ukiwa mbunge kwamba hauna Mungu. Wewe mwenyewe una Mungu pamoja na cheo chako unaye Mungu. Mungu ndo amekuweka kwenye hiyo nafasi. Ukisoma kile kitabu cha Enoki anavyozungumza anasema wakati Yesu yuko mbinguni kabla dunia kuumbwa, atawapa wakuu wafalme vyeo, madaraka, watu watapewa utajiri, lakini hawatamjua huyo aliyewapa utajiri. Yaani hawatamtukuza Mungu ndiye anayewapa hivyo vitu. Hawatadili na mganga wa kienyeji na mashetani kwamba ndio wanawapa hivyo hizo mali. Kwa hiyo watahukumiwa. Amen. Kama nilivyosema, shetani huwa anapiga denge, anakuwahi mbele, anakupiga denge, anakuwahi. Akishajua unataka ufanyikiwe, anakuwahi. Unakutana na mtu anakuambia bwana, biashara yako ngumu, twende kwa mganga bwana tufanikiwe. Kumbe shetani alishajua kwamba huyu jamaa anakuja kupata, kwa anajitanguliza mbele kuona kujifanya kwamba yeye ndo amekupa. Yale majira yake akifika, yani anakwenda na yale majira yale, ule muda ukifika mpap, unadhani yeye ndo amekupa. Unaenda kumchinjia kuku, unaenda kufanya hivi. Kumbe ni Mungu ndo majira yake amefika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndivyo mtego wa shetani ulivyo. Anaona vitu vingi sana, anajua huyu mwakani huyu atakuwa muuza vitunguu mkubwa sana. Mfanya biashara kuuza vitunguu mkubwa sana.
Anatafuta njia, labda anatafuta rafiki, anaanza kushauri, bwana biashara yako ya matikiti sio nzuri bwana, twende kwa mganga bwana akusaidie. Biashara yako sio nzuri, twende kwa. Kumbe ashajua mwakani unaenda kumiliki milioni 50 kwenye biashara yako, kwenye biashara ya vitunguu. Yaani maana yake mwakani utakutana na mtu, utaacha hiyo biashara unaifanyia wewe ya nyanya, atakushauri. Ni Mungu yeye anatumia hizo njia. Sasa yeye ndo atatumia hivyo kushauri, ukaona kama yeye ndo kuna mtu ndo amekushauri kwenda kwa mganga mambo yako yaende, kumbe ni Mungu ndo alifanya hivyo. Ule muda wakati na majira yanapofika. Hizo ndo mbinu za shetani kama mjui. Kwani hata mimi si nimeshakutana nayo hayo. Chukua pesa, acha kuhubiri ukweli, hivi na hivi, siri wanipe mali. Alafu najua shetani ndo amenipa mali. Lakini kumbe Mungu aliyeniita anajua majira na saa na wakati wa kumiliki vyote. Hivi naenda kwa utaratibu. Kwa hiyo nitakachokifanya maana yake nitakuwa nimemfedhesha Mungu. Kwamba niliona Mungu anachelewa. Na mijamaa nakwambia tu achukua tu pesa usiongee tu kweli. Lakini baadaye wanaanza kukuambia njoo kwenye vikao. Mara njoo anza kuleta watoto tutoe kafara. Mwisho wa siku unakuwa mchawi na wewe sasa. Lakini walianza taratibu kukuvuta. Sababu nikwambia uchawi ungekataa, umetumia pesa. Amen. Kwa sasa sio. Kwa hiyo namna hiyo kuna manabii wengine na wachungaji wengine ni wachawi. Waliingizwa kwa staili hiyo. Na ninaona kuna wengine wananifuatilia, tunaona wananisumbua sumbua. Ole wako. Siku nitakuanika hapa hapa hadharani. Uache tabia kunisumbua sumbua. Usizani kwamba mimi ninavyoongea kwamba naongea kwa kubahatisha au naongea tu mradi nakurupuka. Nina Mungu ambaye yuko ndani yangu. Na hili ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo unapokuja kulijaribu, angalia. Ninakujua na ninakuona. Mwisho wa mwisho nikikulipua, usije ukasema amenizalilisha, oh ananisema vibaya, oh namsema mchungaji wetu vibaya, nabii wetu vibaya. Mwangalie anachokifanya usiku. Muda ukifika nitakuweka hadharani. Amen. Tuishie hapo. Mungu awabariki sana. Muwe na siku njema. Amen.